Leo hii ni Jumanne, siku hii Simba Sports Club atamkaribisha hapa uwanja wa KMC Stadium. Anaenda kumkaribisha Tanzania Prison. Ni mechi ya 18 mzunguko huo kwa Simba Sports Club, lakini niko na shabiki wa Simba Sports Club ambapo atakwenda kuzungumza kuelekea mchezo huo, na leo Simba akishinda tu mchezo huo anakwenda kukaa kileleni, ambapo mtani jana amepoteza alama 2 pale Isamuyo. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema.
Fresh kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yako bulbul kabisa yani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana kuweza kutujalia kufika salama siku ya leo, kuja kuishuhudia tena Simba Sports ikifanya mambo yake, ikifanya ubaya ubwela ndani ya KMC. Unaelewa? Kama ndo kama hivyo yani.
Bwana Mustafa, naona huchoki kukaa hivyo. Kwani huu muonekano kwanza unaashiria nini?
Yaani huu muonekano unaashiria kwamba mimi naikubali sana Simba. Kwa hiyo naikubali, watu watanitambua vipi kwamba mimi naikubali Simba? Nimeamua kuja na style ya kipekee yangu kabisa. Kuweza kuandika tajiri wangu Mo Dewji, mchezaji wangu pendwa, captain ambaye hana baya, hana maneno mengi, Zimbwe Junior, umeelewa? Na kuandika na vitu vingine kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nategemea na mechi. Mechi usiku, yani kila mechi inakuja na mchoro tofauti. Nikiona hii mechi ya moto nitakuja na mchoro wa moto. Ndio maana nimeweka fire. Umeelewa? Yani mechi ya moto hii. Sababu Prison tunawajua kwamba wao ni wazuri wakicheza nini big match kama hizi. Kwenye mechi kama hizo wanakuwaga wazuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba wataleta upinzani, lakini kwa ubora wa Simba leo tutawaonyesha kwamba Simba ni nani. Tunaendelea kukaa kileleni kama kawaida. Tuliwaonyesha ndugu zetu wapate baridi kidogo. Kule baridi, ile baridi na wenyewe. Mzee, wewe kama unabusha huwezi kukaa kileleni. Simenielewa? Kama unabusha huwezi kukaa kileleni. Wanakaa vijana ambao hawana busha. Wale wameshinda kukaa kileleni kwa sababu busha linawasumbua. Ngiri, si unamjua Ngiri? Lazima ushike hivi, huwezi kukaa kileleni, kuna ubaridi kule. Kule kuna five vijana. Sasa vijana wenyewe ndio wao utaona wanacheza leo hapa. Ngina Ladack Chasambi, ngina Leonel Ateba, si umenielewa?
Akina Ladack
Ladack Chasambi hao vijana wadogo, mtoto ana miaka 19 tu, mtoto wa Mlo Town hapo, si umenielewa?
Sambi amesumbua mjini wiki.
Wao ndio walikuwa wanawasumbua, sio sisi, kwa sababu wao hawana brand. Brand yao imepitia kwa Chasambi. Yaani wanatambulika Yanga kupitia kwa Chasambi. Jezi zao za kimataifa haziuziki. Watauza vipi sasa? Ndio kama kuprint jezi za nini jina la Chasambi nyuma kwenye jezi zao zile. Sababu si haziuziki. Klabu bingwa hawapo, mashindano ya CAF hawapo. Ligi ya ndani wanasuasua ndo kama hivi. Simenielewa? Kwa hiyo watauzaje jezi? Wakabili wachukue jina la Chasambi kwa sababu vitu vya kujifunga ni vitu vya kawaida vishafanyika. Sisi yaani wewe kama mgeni wa mpira ndio utaona kitu cha kawaida kwa Chasambi. Umeelewa? Sisi ambao sio wageni kwenye mpira, yule ni vitu vya kawaida. Kwa sababu haya ni makosa anafanya binadamu. Makosa yameletwa na ili afanye nani binadamu? Sio mtu yoyote yule.
Bwana jana mtani amepoteza mechi pale, kabla tujazungumzia game ya leo. Lakini pia akiwa na kocha mpya amekaribisha kocha kwa kutoa sare.
Afiki Pasaka wewe. Pasaka afiki.
Ramovic pia hajafika hata hapo sasa.
Sasa wanakimbia, wanaikimbia tarehe 8. Sasa jui kama tarehe 8 atafika, ile Pasaka afiki.
Lakini wanadai kocha la viwango lile.
Viwango gani? Sasa yule wamemchukua nani sebleni, wamemleta chumbani. Singida na Yanga ni kama chumba na sebule. Sisi watoto wa Swahilini, watu wanaojenga, sisi ambao maisha ya chini yani. Nyumba zetu tunajenga chumba na sebule zile za mitaani huko chanika chanika ndani zingiziwa huko porini huko. Uelewa? Tunajenga chumba na sebule ndio tunaanza maisha. Kwa hiyo Yanga ni chumba, sebule ni nini? Singida. Wala situjanganye, wametoka sebuleni amekuja chumbani.
Sasa unaonaje sasa kiwango chake cha kocha?
Kiwango cha kawaida tu, hamna lolote. Atakimbia Pasaka afiki. Kwa sababu ile timu inalawama kama ndugu wa mume.
Lawama kama
Ndugu wa mume. Ndugu wa mume sio alivyokuwa na lawama. Elewa, ukiolewa utajua kwamba ndugu wa mume analawama au ushaolewa. Ukiolewa utajua kwamba ndugu wa mume analawama. Lawama za Yanga wakifungwa wanasema sisi tunacheza mechi zao tumewaroga. Simeelewa? Tukishinda sisi tunacheza na marefa, tunaonga marefa. Simeelewa? Kwa hiyo tunawaambia mpira unahitaji, unajua wachezaji wachukue wanaendana na timu, wanaendana na pesha ya ligi. Sisi ligi yetu ni bora. Simeelewa? Wasilete lawama, ligi yetu sisi ni bora kwa Afrika nzima, iko nafasi ya 4. Karia kafanya kazi kubwa sana. Simeelewa? Mo Dewji kaja kuleta mapinduzi ya soka. Simeelewa? Kwa hiyo hao wasijidanganye, wanatakiwa wachukue wachezaji ambao wanaendana na ligi yetu. Wachezaji wale kina Chama umri umeenda. Chama sio kama labda ni mbovu. Akili inataka mwili hautaki. Ukitaka kujua kama akili inataka mwili hautaki, angalia jana kilichotokea.
Chama sasa hivi hana maajabu.
Maajabu hamna. Yaani yule kumpeleka kwenye mambo yetu yale, yule hana lolote, maajabu hamna.
Tena kwenda kwa mambo yenu
Hana chochote. Yaani akili inataka. Sasa Chasambi na Chama wanafanana umri? Chasambi na Chama wanafanana umri?
hawafanani.
Yaani Chasambi hata wewe angalia Chasambi hata akipiga kona.
Kwani umri ni kiwango?
Yaani mpira unataka nguvu na akili.
Sasa umri ukienda nguvu zinapungua. Najua binadamu sio kama samaki. Si umeelewa? Samaki akiwa mdogo nguvu inakuwa ndogo. Samaki akiwa mkubwa nguvu inakuwa kubwa samaki. Sasa unakwambia. Binadamu ukiwa mdogo nguvu zinakuwa ndogo. Ukiwa unavyozidi kwenda sasa. Ukiwa kijana nguvu zinakuwa nyingi. Umri unavyozidi kwenda nguvu zinapungua. Maana yake unaambiwa, ndio maana ukifikisha kuanzia miaka 50 na kuendelea, kuna vitu unaambiwa usitumie kutokana na nini? Kinga ya mwili inapungua.
Bwana, tumalize Mustafa na hii. Mnakwenda kukutana na wajelajela ambao wapo kwenye nafasi mbaya kwenye msimamo, lakini pia na nyinyi mpo kwenye kinyang'anyiro cha kubaki pale juu kileleni. Pengine unatazamia mechi itakuwa ina ugumu au wepesi kiasi gani leo hii?
Mechi zote nishakwambia, mechi zote kama nilivyotangulia kuongea awali kwamba mechi zote ni ngumu. Lakini Simba imejizatiti kwenda kufanya ubaya ubwela na kutoa ubingwa wa msimu huu. Yaani ubingwa wa msimu huu hatuwezi kuuachia. Tuna imani mechi zote ni ngumu. Yaani unalotarajia sio unalotokea uwanjani. Walitarajia watashinda kuanzia goli 5 jana, lakini halikutokea. Sisi walitarajia tutafungwa na Tabora United, lakini haikutokea. Tulitarajia tutamfunga Fountain Gate, lakini tukatoka 1-1. Tunajua mpira kila timu inajiandaa. Kwa hiyo yule asiyejua mpira ndo anaongea mambo ambayo hayastahili kwenye soka. Simeelewa? Soka natakiwa uliheshimu, mpira unatakiwa uheshimiwe. Hii ligi ni bora, tunarudia tena kuambia hii ligi ni bora. Afrika ni nafasi ya 4. Mpaka sasa tumewapita South Africa. Sisi tuko nafasi ya 4.
Kwa hiyo leo kileleni uhakika.
Uhakika tunataka baridi. Wameshindwa kule wana mabusha.
Okay, shukrani sana.
Oh, baya bwela. Wananchi.